Na serikali ama ina mikakati ya kuimarisha vita dhidi ya utumizi wa dawa za kututumua misuli miongoni mwa wanariadha kabla ya mashindano ya Olimpiki yatakayofanyika jijini Paris, Ufaransa mwaka ujao. Waziri wa michezo Ababu Namwamba amesema tayari shilingi bilioni 3.5 zimetengwa kukabili utumizi wa dawa hizo. Collins Shitiabai na taarifa hiyo.
Ni katika hafla ya kupandisha ngazi chuo cha riadha cha Transcend eneo la Cherengani kuwa miongoni mwa taasisi 50 zilizotambuliwa na serikali kukuza talanta ya vijana michezoni. Lakini licha ya kulenga talanta hizo changa, swala la ulaji muku liliwakera wadau hapa. Mwanzilishi wa shule hii mwanariadha Wesley Korir, ambaye pia ni mwenyekiti wa jopo kazi la kukabiliana dawa za kututumua misuli, pamoja na waziri wa michezo Ababu Namwamba, wanasema jinamizi hilo limeathiri pakubwa vipaji vya wengi.
People, and I want to put a warning to all those people who are working to dope our athletes. Wesley Korir is coming for you. I will come for you wherever you are to make sure that this menace of doping is over in this country.
Jukumu muhimu zaidi kuliko majukumu yote ni jukumu la kupambana na madawa ya kusisimua misuli. Our all-out war against doping.
Waziri huyo anasema ni mojawapo ya harakati za kuhakikisha kuwa wanariadha wa taifa hili hawahusishi kwa vyovyote vile na dawa hizo haswa katika mashindano ya Olimpiki yatakayofanyika jijini Paris mwaka ujao.
The branding value, the international limelight that brings to this country, you cannot quantify it in monetary terms. It is too special. That is the best thing we export to the world. And doping places that at a risk.
So that when you celebrate them, the celebration is sweeter than never before, because you understand where they come from and where they are and where they are going.
Wanasema kuna haja ya kulinda wanariadha chipukizi, hii ikiwa harakati ya kutoa ushindi katika mashindano yajayo ya kimataifa.
Ya kwamba tutafanya kazi hapa mashinani kuhakikisha kwamba hizo siku za mbeleni, when we have had a lot of talents and those talents end up going nowhere, those days are long gone.
We want in the next 5 years, 10 years, Olympians come from this school. Bwana Waziri, nakuahidi kwamba in the next 2028 Olympics, I am assuring you one of these kids here will be winning gold for Kenya in Olympics.
Wizara ya Michezo inanuia kupanua mabawa ya ukuzaji talanta kupitia shule za msingi, upili na shule za mafunzo ya michezo chini ya usimamizi wa Kenya Academy of Sports, ikiwa na malengo ya kuimarisha michezo katika taifa hili katika fani mbalimbali. Ndio mojawapo ya harakati ya kuhakikisha kwamba wanakuza talanta ya vijana katika shule mbalimbali katika taifa hili. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, eneo la Cherengani, kaunti ya Trans Nzoia.